Haleluya! Karibu kwenye kipindi chetu kizuri, tujifunze, tutafakari, kutembea kwenye njia za Mungu wetu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunashukuru tena kwa siku nyingine nzuri uliyotupa ili tupate kujifunza njia zako, ili tupate kutembea katika njia zako. Yesu Kristo tuhudumie, Roho Mtakatifu tuhudumie. Kwa utukufu wa jina lako Yesu tunashukuru. Amen. Leo tutakwenda kujifunza na kutafakari neno somo lenye kichwa kinachosema si kila mtu ni mwana wa Mungu. Si kila mtu ni mwana wa Mungu. Najua itakushtua kwamba umeokoka, unasali dhehebu zuri, una dini yako nzuri na ni Mkristo wa siku nyingi au ni muumini wa dini yoyote kwa siku nyingi na umefanya vitu vyote ambavyo vinasema kwenye dini yako, lakini bado Biblia inatuambia kabisa si kila mtu ni mwana wa Mungu. Na mstari ambao unakwenda kutuongoza ni ile wa Korintho wa pili sura ya 6 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Nitarudia, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Kuna maneno yaliyotumika pale, nitakuwa, mtakuwa. Haya maneno mawili, nitakuwa, mtakuwa, maanake tukio bado halijatendeka, tendo bado halijakamilika. Ili likamilike ni tendo ambalo ni la baadaye. Ili likamilike lazima kitu fulani kifanyike huku ili hilo tendo lipate kukamilika. Maana yake ni kwamba ili uwe mwana na yeye awe baba, lazima kuwe na tendo ambalo limetangulia kufanyika ambalo litakupelekea wewe kuwa mwana na yeye kuwa baba yako. Na ukiangalia mfano mzuri ni ule mstari wa 17 kabla wa 18 hapo kwa Korinto. Anasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana wa majeshi. Maanake kuna kitu kilichotangulia kufanyika ambacho Biblia inasema, cha kwanza, tokeni kati yao. Watu gani? Kati ya wale waovu. Cha pili anasema mkatengwe nao au waovu, na cha tatu anasema msikiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Maanake kuna vitu lazima uvifanye, ukishavifanya ndicho kinakupelekea kuwa kamili. Huwezi ukaitwa baba, huwezi ukaitwa mwana, huwezi ukamwita baba na huwezi kuita mwana wake mpaka kwanza umefanya kitu fulani. Unajua kuna yule ndege kuku tetea. Kuku tetea anaweza kaa na vifaranga wake. Akija kifaranga mwingine, hata kama anafanana rangi na kifaranga wake, wote ni weusi au brown, rangi yoyote ile, yule kuku atadonyoa wale vifaranga wengine. Na ukianza kuangalia size ya vifaranga inafanana, rangi ya vifaranga inafanana. Kinachompelekea donyoe vifaranga vingine ni nini? Maana yake kuna namna vigezo alivyoviweka ye mwenyewe huyo tetea, anajua kabisa huyu pamoja na kwamba ana rangi kama kifaranga changu, lakini sio kifaranga changu. Au ukimtazama paka, paka wengine huwa na rangi kama ya chui, huwa wengine na rangi kama ya chui. Ile kitendo cha yule paka kuwa na rangi ya chui haitoshi kusema yule paka ni chui, mpaka awe amekamilisha vile vigezo na maisha na tabia za chui. Kwa hiyo ili aitwe chui, sio rangi yake ya nje, ila tabia zake, mwenendo wake, jinsi anavyofanya, lazima afanye kama chui.
Kwa hiyo tukirudi kwa Mungu, naye anasema kuna vitu lazima ufanye, kuna vitu lazima utekeleze, kuna namna ambavyo unatakiwa uishi ili ufanane na baba yako. Na ukifanya hivyo vitu ndipo pale utakuwa unaitwa mwana wa Mungu. Ndio maana anaanza kusema nitakuwa, mutakuwa. Maana yake lazima ufanye kitu fulani, lazima ukizi vigezo fulani. Sasa somo letu litakuwa refu kidogo. Leo tutaangalia tu kigezo cha kwanza cha kukufanya kuwa mwana wa Mungu. Kumbuka, dini haikufanyi kuwa mwana wa Mungu. Kuokoka hakufanyi kuwa mwana wa Mungu. Dhehebu halikufanyi kuwa mwana wa Mungu. Au maisha unayoishi ya kawaida hayakufanyi kuwa mwana wa Mungu. Lazima ukizi vile vigezo ambavyo yeye Mungu ndo ameviweka. Sio wewe unaichagua, ni Mungu ndo anachagua kwamba kwa kigezo hiki wewe ni mwana wangu. Kwa kigezo hiki wewe ni mwana wangu. Ukifanya hivi wewe ni mwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unajua ushasikia msemo kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Maana yake nyoka hana miguu. Kwa ili awe nyoka lazima naye mwanae asiwe na miguu. Kwa akitokea na miguu huyo sio nyoka. Maana yake lazima afuate tabia na mwenendo wote kama nyoka mama alivyo. Na kigezo cha kwanza ambacho leo tutakiangalia ni kigezo cha kwanza cha kukufanya wewe au tabia ya kwanza ya kukufanya wewe au mwenendo wa kwanza wa kukufanya wewe uwe mwana wa Mungu. Nikisema wa kwanza simaanishi hii ni bora kuliko vingine tutakavyotafakari. Hapana. Ila natamani leo tuanze na hiki cha kwanza. Cha kwanza ni kuwapenda adui zako na kuwaombea. Kuwapenda adui zako na kuombea. Ukifanikiwa kuvuka kwenye hicho kigezo, ukifanikiwa kuvuka mahali hapo, maana yake mbingu inasema sasa nimekuwa baba yako na wewe umekuwa mwana wangu. Na ukitaka kujua kwa nini nasema kuwapenda adui zako na kuwaombea, ile Mathayo 5 sura ya 5 mstari wa 44 mpaka 46. Mstari wa 44 anasema hivi, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Sasa sikiliza mstari wa 45. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Mupate kuwa, bado hujakuwa mwana. Hujakuwa mwana. Utakapompenda anayekuudhi, utakapomwombea anayekuudhi, inakupelekea kuwa mwana wa Baba yenu aliye mbinguni. Ndio maana amaza neno ili mpate. Kwa hiyo ili mpate kuwa nani? Kuwa wana. Kuwa mwana sio jambo la automatiki. Lazima kuna mchakato na tabia yako imebadilika. Na mstari wa 45 anasema, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Na ule mstari wa 46 anaendelea kwa kusema kwamba maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mtapata thawabu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ili upate kuwa mwana wa Mungu lazima umpende anayekuudhi na kumwombea. Hilo ndio sharti la kwanza, umpende na kumwombea. Ukifanikiwa hapo, unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo utashangaa, unaweza kuwa na dini nzuri lakini humpendi anayekuudhi. Ni wangapi tumelaani wanaotuudhi? Ni wangapi tumewachukia wanaotuudhi? Ni wangapi tumewasagia meno wanaotuudhi? Unaweza kuwa na dini nzuri, una jina zuri, una nini, lakini unamchukia anayekuudhi. Kamwe kamwe wewe huwezi kuitwa mwana wa Mungu aliye hai. Na unajua anatoa mstari wa 45 anasema yeye huwanyeshea mvua. Anaonesha tabia yake. Mimi Baba, tabia yangu mimi Baba wa mbinguni, tabia yangu ni ipi? Wote wale waovu huwa nawanyeshea mvua na nawaangazia jua. Sichagui. Unafikiri kwani Mungu hawezi kwamba achague tu kwa wenye haki, wale wanawake tu peke yake, wale watakatifu peke yake aonyeshe mvua? Unafikiri Mungu anashindwa? Mungu hashindwi. Ukitaka kujua Mungu hashindwi, utasoma Kutoka 9 na Kutoka 10. Ile Kutoka 9 Biblia inasema kulikuwa na pigo la mvua ya barafu na ya mawe. Hiyo pigo alinyesha kwa Wamisri wote, hiyo mvua ya mawe na barafu alinyesha kwa Wamisri wote, lakini Gosheni walipoishi Waisraeli hakukuwa na hiyo mvua. Haya, ukienda tena ile Kutoka 10 anasema kulikuwa na giza muda wa siku 3 kwa Wamisri peke yake, peke yake, lakini kwa Waisraeli kulikuwa na giza.
Kwa nini nakupa mfano? Maana yake hata sasa yeye, Biblia inasema yeye ndo anajua mimba ya mvua, anajua mimba ya theluji, yeye anajua mvua inatokea wapi, anajua amehifadhi wapi, anajua store ya mvua na theluji. Kwa yeye ana maamuzi, ana uwezo wa kunyesha nyumba hii, akaruka nyumba hii, akaruka nyumba hii, akaenda nyumba hii, akaenda sehemu hii, akaenda kijiji hiki, akaenda mji huu, na mwingine asiunyeshe. Si aliweza kufanya kwa Wanaisraeli na Misri? Lakini kwa nini anasema mimi ninawanyeshea wote? Sio kwamba waniudhi, wananiudhi sana. Sio kwamba wananifanyia yaliyo mazuri, wanafanya yaliyo maovu. Lakini kwa sababu tabia yangu mimi ni Mungu, na wapenda hata wale waovu, ninawanyeshea mvua. Na wapenda wale wanaovu, ninawanyeshea mvua. Kwa maana yake anatuambia ni nini? Hata wewe ili ufanane na Baba, hauna budi kuwanyeshea mvua. Samahani, hauna budi kuwapenda wanaokuudhi. Maana yake uwafanyie yaliyo mema wanaokuudhi, kuwafanyia yaliyo mazuri wanaokuudhi, ukuwafanyia tofauti na vile wanavyokufanyia. Maana yake usijaribu wakikuudhi na wewe kuwaudhi, jino juu ya jino, hapana. Kisasi juu ya kisasi, hapana. Maana yake lazima ufanane na Baba. Ili ufanane na Baba, fanya kama Baba anavyofanya, na ametuambia tabia yake. Mimi nikiamua kuwafanyia wema, sichagui, siangalii huyu ni nani, huyu mzuri, huyu ananipenda, huyu anipendi, wote ninawafanyia sawasawa. Wewe ni shahidi, wewe ni shahidi unapoishi. Mvua inanyesha kwa wote, lakini hairuki kwamba nyumba ya fulani kuna mchawi mvua isinyeshe, shamba la fulani la mchawi mvua isinyeshe, shamba la fulani la mtu mbaya jambazi mvua isinyeshe. Ananyesha kote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaonyeshaje kuwa unawapenda? Utaoneshaje kuwa unawapenda? Au utajipimaje kwamba unawapenda? Utajuaje kwamba sasa mimi ninawapenda wanaoniudhi? Unajua ni rahisi kujifikiria kwamba unawapenda wanaoudhi, lakini mpaka ujipime, mpaka ujitazame kwenye kioo. Kioo chako cha kwanza cha kujitazamia ni kwamba, cha kwanza utajuaje kama unawapenda? Hutalipa mabaya au hutalipa kisasi. Yaani ndani yako wewe, ndani ya kilindi chako hulipi kisasi. Ukifika mahali pale kwamba wanakuudhi lakini wewe hulipi kisasi, maana yake unawapenda. Unawapenda. Na ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, Biblia inasemaje? Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenzie mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema. Na Mithali 20:22 inasema, usiseme mimi nitalipa mabaya, mngojee Bwana naye atakuokoa. Usiseme mimi nitalipa mabaya, mngojee Bwana naye atakuokoa. Anayekuudhi, anayekufanyia yaliyo mabaya, kamwe kamwe usimletee, usimlipizie yale mabaya. Mathayo anasema Baba yenu anawapa jua, na wewe wageuzie kibao, wape yaliyo mema, wape yaliyo mazuri. Wao walitegemea kwamba wanakumaliza, lakini kumbe wewe unawatendea yaliyo mema. Na unatendeaje yaliyo mema? Warumi 12 sura ya 12 mstari wa 14, wa 17, wa 20 mpaka wa 21, na pia Mithali 25, 21 mpaka 22, inasema mwabariki wanaowaudhi, wakiwa na njaa mwalishe, wana kiu mwape maji. Kwa nini? Sio lazima kila anayekuudhi atakuwa na kiu, atakuwa na njaa. Maana yake angalia ana uhitaji gani yule anayekuudhi, na huo uhitaji uko katika uwezo wako wewe. Mfanyie kile ambacho unajua ana uhitaji nacho, hicho ndicho umtendee. Maana yake hapo utakuwa umembariki. Yeye amekuudhi, anajua amekutenda vile ili akuharibu, lakini anajikuta wewe unatenda kinyume na vile, unamfanyia yaliyo mazuri, unampa yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na unapompa haya, umpi kwa kinyongo, unampa kutoka kwenye kilindi cha moyo wako, na sio swala la maigizo, ni maisha yako ya mara kwa mara. Sikiliza mpendwa, najua tunaishi kwenye dunia ambayo ni ngumu. Hata Yesu mwenyewe alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Na alisema kabisa vikwazo havina budi kuja, havina budi, manake ni lazima makwazo yaje, ni lazima. Huwezi ukakwepa makwazo, na makwazo hayana muda, yatakuja asubuhi, yatakuja mchana, yatakuja jioni, na Hayajui yatatokea kwa wapi. Hata kitabu cha Mika kinasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Maana yake atakuja kwa mtu aliye wa ndani yako, atakuja kwa mtu aliye jirani, atakuja kwa mtu aliyetoka ofisini, atakukwaza aliye njiani. Unaendesha gari lako, mwingine atakuovertake akuudhi tu. Unapaki gari lako, mwingine atakuudhi tu. Unaenda kwenye daladala, mwingine atakuudhi tu. Yaani ni muda wote shetani anatengeneza maudhi, maudhi, makwazo, makwazo, dhiki, ili mwisho wa siku ushindwe kumpenda adui yako. Sikiliza, kama unataka kuwa mwana wa Mungu, hauna budi kufuata tabia ya Mungu. Hauna budi kuifuata tabia ya Mungu. Na tabia ya Mungu ni nini? Haangalii mabaya ya watu, yeye anafanya mema kwa wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana mfano wa Elisha. Wana wa Shamu, utasoma mwenyewe kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 23. Wana wa Shamu, mfalme wa Shamu alikuwa anataka kuishambulia Israeli, na kila akipanga mikakati siri zinafichuka. Kila akisema kwamba tukutane mahali fulani kupigana, mfalme wa Israeli anakuwa amejua siri. Na Elisha anatuma salamu kwa mfalme wa Israeli, mfalme, usiende eneo lile, adui zako ndipo walipo, watakupiga wewe. Kwa hiyo mfalme wa Shamu akajikuta anakiita kikosi chake, akaambia, leo mniambie nani msaliti wangu, nani ambaye anatoa siri zangu anampelekea mfalme wa Israeli. Kila ninapotaka kwenda kumpiga nakuta amejua siri zangu. Kila nikipanga mikakati nipite kona hii, nipite huko nimshambulie, lakini yeye anakuwa ameshani overtake. Nani anatoa siri? Wale watu wakamwambia neno moja, akamwambia, sikiliza mfalme, kuna mtu anaitwa Elisha. Hata ukiongea mambo chumbani kwako ya chilini huko chumbani anayajua, alafu ndio anaenda kumwambia mfalme wa Israeli. Wala sio sisi, usigombane na sisi, yupo mtu yule. Mfalme wa Shamu akasema, sasa kinachofuata tukamkamate kwanza yule, tukimmaliza yule Elisha tutakwenda kumshambulia vizuri mfalme wa Israeli. Wakaenda mpaka kwa Elisha. Walipofika kwa Elisha, mtumishi wa Elisha kutoka nje anakuta majeshi yamezunguka nyumba ya Elisha, mji wa Elisha. Akalia, Mungu akamwambia Elisha, akamwomba Mungu, mfungue macho mtumishi wangu apate kuona. Na akaona, akakuta malaika walio upande wao ni wengi kuliko lile jeshi. Na akaomba ombi la pili tena Elisha, Mungu, ninaomba wafumbe macho wa watu hawa adui zangu, wafumbe macho, wasitambue kwamba wako wapi, wasitambue kwamba mimi ndio Elisha mwenyewe anayemtafuta. Na kweli Mungu akawafumba macho, akawafumba ufahamu, akawaambia twendeni niwapeleke kwa yule mtu mnayemtafuta. Akawaongoza njia mpaka kwa mfalme wa Israeli. Sasa ninachokipenda ni hiki, alipofika kwa mfalme wa Israeli, ule mstari wa 22, mfalme wa Israeli akataka kuwapiga. Elisha akamwambiaje? Usiwapige, weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Wakawaandalia chakula, mstari wa 23, wakawaandalia chakula tele. Nao walipokwisha kula na kunywa, vikosi vya Shamu havikuja tena, wakageuka. Sawa. Utasema hiyo ilikuwa ni masuala ya kivita, kutumia panga, kutumia rungu, kutumia nini, lakini mfano ni ulimwengu wa roho. Wewe kila mahali unapopita unazungukwa na maadui wengi. Mungu anajua kabisa una maadui, lakini anachotafuta usikubali kuruhusu kuwa na maadui. Yoyote anayenyanyuka kwako kuwa adui, mtengenezee mazingira ya kutokuwa adui. Maana yake wewe una adui mmoja tu, shetani. Hawa wanadamu wote sio adui wako. Kwa lolote kwazo ambalo shetani anapitisha kwa wanadamu wenzio, wewe usimtazame yule mwanadamu, wewe geuza kibao, geukia upande mwingine, utazame Mungu, wao wafanye na kuwaendo na kuwajali kama sio adui zako. Ndio maana nasema wakiwa na njaa wape chakula, wakiwa na kiu wape maji. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni ya kwanza, usijaribu kulipiza kisasi. Mithali anakataza, anasema kabisa usipange ndani yako kwamba nitamtenda mabaya kama alivyonitenda. Usipange kulipiza kisasi, siku zote panga kuwafanyia yaliyo mema. Naelewa, najua unasema mwalimu, wewe hujui, yeye udhiwa. Ni sawa kabisa, kuna wanaoudhi, lakini ni Biblia. Kumbuka tunatafuta kuwa wana wa Mungu. Kumbuka tunatafuta kwenda mbinguni. Kumbuka tunataka kuiona ile paradiso. Kumbuka tunataka kuingia Yerusalemu mpya. Na hivi ndivyo vigezo ambavyo Mungu atatazama kwamba mwanangu ingia huku, na wewe usiye mwanangu toka upande wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Na pia kingine anasema uwaombee. Tumesoma ile Mathayo 5 mstari wa 44. Anasema waombeeni wanao waudhi, waombeeni wanao waudhi. Na ile Rumi 12:14 anasema wabarikini wanao waudhi. Sasa hapo kwenye kuwaombea wanao waudhi, asilimia kubwa ya watu huwa wanawalaani watu, na katika maombi yao ni ya kulaani tu. Wanasemaje kulaani? Mungu amenitenda hivi, Mungu kumbuka amenifanyia hivi, Mungu nitendee, Mungu nifanyie, amenifanyia hivyo. Sikiliza hapo, umelaani mbele za Mungu. Maana yake unachodai Mungu wapige kwa sababu wamenitendea yaliyo mabaya. Mimi nampenda sana Bwana Yesu. Ndiyo Biblia inasema kwamba unapowafanyia mema ndipo unawapalia makaa vichwani mwao. Sasa wengi wanaingia kwenye maombi wakitaka waone makaa ya moto kichwani kwao. Kwa akishamaliza maombi anatulia, anaanza kuangalia moto umeanza kuwaka au hauwaki. Sikiliza, hakutuambia kwamba tukaombe ili moto uwake mbele ya vichwa vyao. Wewe waombee rehema, wewe waombee tofauti na vile. Maswala ya moto utawaka haitawaka sio jukumu lako. Wewe fanya kama baba. Kumbuka, pamoja na kwamba Mungu anatunyeshea mvua na anatuashia jua, haina maana kwamba tutaenda paradiso. Siku ile itafika tutatoa hesabu, pamoja na kwamba alitunyeshea mvua, pamoja na kwamba alituashia jua, kwamba wewe fanya, swala la moto halikuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia Yesu, napenda sana mfano wa Yesu. Ukisoma ile Luka 23 mstari wa 34, wanamtukana, wanamtemea mate, wanambeza, wanamwambia kila aina maneno machafu. Unajua aliomba nini? Baba uwasamehe. Aliomba, alikutana na maudhi, lakini aliomba, hakunyamaza. Ndio maana Mathayo anasema waombeeni. Hakuambii ukae kimya, omba. Akikuudhi omba. Sasa unaomba ombi gani? Tumtazame Yesu. Yesu pamoja na vile hakushtaki kwa Baba kwamba Baba hawa wanazidi kunitukana, Baba hawa wanazidi kuniudhi, alisema wasamehe. Maana yake Baba, geuza jinsi ulivyokuwa unawatazama, usiwatazame hivyo, watazame kwa jicho la msamaha, wasamehe kama vile hawafanyi kitu chochote kwangu. Mungu siwahukumu, watazame kama vile hawajanitendea kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mpendo wangu, sikiliza mtumishi wa Yesu, sikiliza mwana wa Mungu uliye hai. Ukitaka kujua unawabariki wanaokuudhi, ukitaka kujua unawabariki kwenye kuudhi, jipime mwenyewe ndani yako. Ukitaka kujua unawabariki yule aliyekuudhi akipatwa na mabaya, unaumia ndani yako. Unaumia kwa sababu amepatwa na mabaya. Unaingiwa na huruma ambayo naita ni huruma ya kimungu. Unatamani ungeenda kumtoa kwenye yale mabaya yaliyomkuta. Unatamani ungemuokoa kwenye yale mabaya yaliyomzunguka. Maana yake ikifika mahali hapo kakuudhi, lakini kakutana na mabaya mengine kule alikokuwa, wewe ndani yako unaingia huruma kwamba ningemsaidia, naweza nikamsaidia, ningemwombea atoke kwenye mabaya. Kama ndani yako unashuhudiwa hivyo, Mungu akubariki sana. Usiache hiyo hatua. Maana yake wewe unajua kuwapenda. Maana yake wewe umesamehe. Maana yake wewe ndani yako huna kinyongo nao. Maana yake wewe unajua kuwapenda na kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Na pia utajuaje kingine? Ukishaona ndani yako mazuri yamemkuta yule aliyekuudhi, alafu wewe unakasirika, wewe hujawapenda bado. Kwa sababu furahi na wanaofurahi. Hata kama alikuuzi, lakini umesikia habari zake, fulani amekutwa na jambo zuri, fulani ametendewa jambo zuri, maana yake furahi. Ukishaona ndani yako unasikia habari za mtu fulani amekutwa na jambo baya, hali ya kukasirika inaingia ndani yako. Hey, adui yako bado hujampenda wala hujaweza kumwombea. Maana yake kama unamwombea utataka mazuri yafuate. Na kuna wengine wanasema mimi sijawahi kulaani. Mimi sijawahi kulani, mimi kinywa changu hakijai kulani. Sawa, yawezekana kinywa hakijai kulani, lakini hujawahi kutana na sentensi zifuatazo. Mtu akikuuzi unasema tutaona kama atafika mbali. Hujawahi kutana na hizo sentensi, tutaona kama atafika mbali. Sikiliza mpendwa wangu, hiyo sentensi tutaona kama atafika mbali, umelaani. Hiyo sentensi tu kwamba tutaona kama atafika mbali, umelaani. Maana yake unachotamka kwamba sitaki nione akifanikiwa, sitaki nione akishinda kwenye hicho kitu, sitaki njia yake inyoke, nataka njia yake iwe fupi. Hilo jambo analolifanya sitaki afanikiwe. Kwa hiyo kama hiyo lugha wewe inakuingia, hata kama utamki, mwombe Mungu toba, mwambie Mungu nisamehe, sina tabia kama tabia zako za kuwahurumia hata wale wanaoniudhi. Maana yake hapo umelaani. Na Au hujai kutana na ile sentensi unasema tutaona apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ni kweli, ni msemo uko na kwenye Biblia, apandacho mtu ndio atakachovuna. Na ni sawa ni msemo wa Kiswahili, methali ya Kiswahili au nahau ya Kiswahili, wanasema kwamba apandacho mtu ndio atakachovuna. Lakini wewe jitafakari, unatamka huu msemo wakati gani? Wakati amepatwa na mazuri, amefanya jambo lilo zuri, au unatamka anapokufanyia jambo lilo baya? Ni wachache sana huwa wanatamka anapokufanyia jambo zuri. Yaani nimekuletea wewe zawadi, nimekufanyia kitu kizuri. Ni wachache wanaotamka kwamba utavuna sawa sawa na alivyopata. Lakini nikikuudhi, unatamkia hilo neno. Maana yake wewe umelaani. Unachoniambia ni nini? Yesu kafanya kitu kibaya, hakikisha hii laana inaenda pamoja na huyo mtu. Hakiki, yani ni tafsiri rahisi, utavuna ulichopanda. Maana yake kwa tafsiri rahisi unaambiaje? Ni hakikisha ukipata hiki kitu. Na wengine amefika mahali pale, tutaona laana itakufuata. Sikiliza hapo, umelaani. Kama hizo sentensi zimekuwa zikipita ndani yako, omba toba kwa Mungu. Mwambie Mungu nisamehe. Umelaani wangapi? Umewatamkia wangapi maneno magumu? Umewatamkia wangapi maneno magumu? Na wengine ni watumishi kabisa. Unatamka maneno magumu kwa watu, kwa kondoo wako. Unatamka maneno magumu kwa wanaokuzunguka. Unatamka maneno magumu kwa watu walio majirani zako. Wengine ni wazazi, tumetamka maneno magumu kwa watoto wetu. Wengine ni mabosi kazini, tunatamka maneno magumu kwa wafanyakazi wenzetu. Tamka baraka kwa Mungu. Kama huwezi kutamka chochote, tamka neno moja tu la Yesu. Mungu msamehe, hajui alitendalo. Ni ombi kubwa sana mbele za Mungu. Amekuudhi wewe, unaachilia neno moja tu. Mungu msamehe kwa kuwa ajui alitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama una uwezo wa kumwombea, kamwombee zaidi. Mungu ameniudhi kwa hili, lakini mkumbuke ana uhitaji huu, ana uhitaji huu, ana uhitaji huu. Peleka mahitaji yake mbele za Mungu kama unayofahamu. Jinsi unavyofanya hivi, unachukua tabia za Mungu. Maana yake unakizi vile vigezo ambavyo Mungu anavyo. Maana yake wewe, nimekupa ule mfano wa paka na chui, sio tu madoadoa ya nje, mpaka mwenendo wako wewe unafanana na Baba aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kuitwa tu neno Bwana Yesu asifiwe haitoshi kuwa mwana wa Mungu. Maana yake mwenendo wako ukoje? Na kipimo kikubwa ni kwenye wadui. Ndio maana Yesu akasema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama wewe upendi kuudhiwa, maana yake nawe uhakikishe usimuudhi yule, hata kama amekuudhi usirudishe maudhi, maana yake wewe upendi kuudhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kumaliza hiki kipengele cha leo, kumbuka tumesema hili somo tutaenda nalo. Kumbuka usipoteze uelekeo. Somo tunaloenda nalo, si kila mtu ni mwana wa Mungu. Tumeangalia tu kigezo cha kwanza. Maana yake Wakorintho anasemaje? Anasema nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa wana kwangu. Maana yake bado haijakamilika mpaka ufanye kitu ili ufikie kigezo cha kuitwa mwana. Maana yake kigezo cha kwanza tulichokitazama siku ya leo ni kupenda na kuombea adui zetu ili ufike mahali pa kuita mwana wa Mungu. Sasa nitumalize kwa kusema hivi kwa kipengele cha siku ya leo, ipo faida ya kumpenda adui. Iko faida, iko faida. Faida ya kwanza ndio hiyo ambayo tunaiangalia, unakuwa mwana wa Mungu. Unakuwa mwana wa Mungu. Faida ya pili, unapata thawabu kwa Mungu. Sasa neno thawabu ni Kiswahili tu cha kawaida ambacho tafsiri yake ni tuzo au ujira. Maana yake yoyote anayempenda adui yake, anayempenda yule anayemuuzi, Mungu anampa thawabu, anampa thawabu, anampa tuzo. Na sikiliza, huwezi kaitwa tuzo kama hujashindana. Haiwezi kaitwa ujira kama hujafanya kitu. Kwa anaposema, ukisoma ile Mithali 25:22 tuliyoisoma, anasema maana unatia, yani unapompa maji, unapompa chakula, unatia makaa ya moto kichwani mwake. Sasa nitaka hiyo inayofuata, na Bwana atakupa thawabu. Manake na Bwana atakupa tuzo, na Bwana atakupa ujira. Maana yake unapompa maji, unapompa chakula, unapomfanyia yale mahitaji, pale ambapo hufanyi kama alivyokuuzi, sio tu kwamba unakuwa mwana wa Mungu. Kuna nyongeza nyingine ambayo unaipata hapa duniani. Nyongeza nyingine una Pewa tuzo, na hakuna tuzo, hakuna ujira kama hujafanya kitu. Ukishaitwa tuzo, maana yake lazima ushindane. Maana yake kwa nini ushindane? Kwa nini Mungu asema atakupa thawabu, atakupa tuzo? Kwa sababu kumpenda adui na kumwombea, kumpenda anayekuudhi na kumwombea, lazima uingie kwenye mashindano. Haya mashindano yanafanyika wapi? Yanafanyika ndani yako, ndani ya nafsi yako, ndani ya nafsi yako. Kwa nini ndani ya nafsi yako? Uhalisia na mazingira yanaonyesha amekuudhi, na anastahili kupewa adhabu fulani, anastahili umtendee kitu fulani, anastahili umpige, anastahili kama ni mtoto umfanye kitu chochote, kama ni nani, kama ni mfanyakazi, wewe ni bosi, umfukuze kazi, au kama ni nini, ufanye kilicho kibovu. Lakini unafanya tofauti. Mungu hakuachi. Mungu hakuachi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tumeangalia kipengele kimoja tu. Mungu akitupa neema, tutakwenda kuangalia kipengele kingine. Utakuwaje mwana wa Mungu? Kumbuka mstari unaotuongoza, usipoteze uelekeo. Ni ile wa Korinto wa pili sura ya 6 na ule mstari wetu ni wa 18. Na urudia, anasema nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wana kwangu, nanyi kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana wa majeshi. Bwana Mwenyezi. Naomba nirudie tena, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Maana yake ni kwamba huu ndio mstari utakaotuongoza. Tunaenda kutafuta vigezo kutoka kwenye Biblia, hatutatazama kwingine. Hiki cha kwanza tulichokipata ni kwenye ile Mathayo, anasema ili mupate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Baada ya kufanya nini? Baada ya kuwapenda adui na kuwaombea wanao waudhi. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda nikushukuru kwa kutenga muda wako kwa ajili ya kusikiliza hili somo la siku ya leo. Na mshukuru Roho Mtakatifu aliyekutuliza akakupa nafasi ya kusikiliza hili somo. Na kiu yangu na nachotamani ndani yangu kwako kusiwepo na msamiati unaoitwa adui, ukimaanisha mwanadamu mwenzio. Kuwe na msamiati wa adui ukimaanisha shetani. Hakuna adui mwanadamu mwenzio, adui abaki kuwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate kufanana na Mungu, ili upate kuwa sawa na Mungu. Naomba tushukuru. Baba, libarikiwe jina lako. Wewe ni Mungu uliyetufundisha hizi siri, na leo tunatafakari hii siri itakayotufanya tuwe wana wako. Hatuna namna, na tunaishi katika dunia yenye dhiki, yenye mauzi, yenye kila aina ya taabu. Asubuhi, mchana, jioni, shetani anatuma makwazo, analeta maudhi ya kila namna. Baba, tunarejea kwako. Peke yako ndio unaweza kutusaidia. Ee Yesu, ninaomba kwa ajili ya huyu msikilizaji wangu ambaye anatamani kusamehe lakini ameshindwa kusamehe. Ndani ya moyo wake amebeba watu wengi. Ndani ya moyo wake amebeba watu wengi. Na wewe Mungu umeumba huu moyo ili ukae wewe tu, likae neno lako, ukae wewe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hukuumba huu moyo atunze watu, hukuumba huu moyo abebe watu. Baba, ninaomba msamehe. Yesu Kristo, ninaomba msamehe. Ana mabifu na kila mtu, ana uadui na kila mtu, kila anayepita mbele zake yeye ni adui yake. E Mungu, naomba msamehe. E Baba, naomba msamehe, ili mradi umempa neema hii ya kusikiliza somo hili na kutazama somo hili. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa nguvu zako msaidie, ondoa huo uchungu ndani yake, ondoa hiyo hasira ndani yake, ondoa hali ya kubeba watu ndani yake, ondoa hiyo hali ya kulipiza kisasi ndani yake. Najua amepanga mikakati mingi ya kulipiza kisasi. E Mungu, ninaomba msamehe. Na wewe Yesu unasema pasipo wewe sisi hatuwezi kitu. Yesu, ingia ndani ya huyu mtoto wako. Yesu, ingia ndani ya huyu mtumishi wako. Yesu, ingia ndani yake Baba. Yesu, msaidie kusamehe. Yesu, mwezeshe kusamehe. Roho Mtakatifu, mpe moyo wenye msamaha. Roho Mtakatifu, mpe moyo wenye kuachilia. Ndiyo, najua aliyopitia ni makubwa, na ninamuona anatoa machozi sahihi Kwa uchungu. Yesu, beba huo mzigo. Wewe uliyesema njooni na mizigo yenu, huo ni mzigo mzito kwa mtumishi wako huyu, huo ni mzigo mzito kwa mwanao huyo, huo ni mzigo mzito Baba. Amejitahidi kuwatoa, amejitahidi kuwasamehe, anashindwa. Yesu, ninaubeba huo mzigo ulio ndani ya moyo wake, ninakuletea wewe Yesu, ninakuletea wewe Yesu. Ingia ndani ya moyo wake, ingia ndani ya nafsi yake, msaidie kusamehe, mwezeshe kusamehe, rejesha amani tena, ondoa uchungu ndani yake, ondoa roho ya hasira ndani yake. Pepo uliyesimama ndani ya huyu mtoto wa Mungu, kazi yako ni kumsababishia hasira. Pepo, ninakuamuru toka ndani yake, ninakuamuru toka ndani yake, ninakuamuru toka ndani yake. Achia nafsi yake, achia roho yake, achia nafsi yake. Roho ya uchungu toka ndani yake, roho ya uchungu toka ndani yake, roho ya uchungu toka ndani yake. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, na achilia damu yako ya thamani, rejesha amani yako ili uliosema amani ninawaachia sio kama ya ulimwengu. Rejesha amani kwa mtoto wako, rejesha amani kwa huyu msikilizaji, rejesha amani ya Jehova. Mfundishe kuwaombea wanaomuudhi, mwezeshe kuwapa malio mema wanaomuudhi, kuwatendea yaliyo mema. Hawezi pasipo msaada wako. Asante Yesu kwa kuwa ni mwema, katika jina la Yesu Kristo, amen.